Mzee anauliza mtu kama kazi yake liwatwi, yani kuwafanya wanaume wenzie wanawake, anawaingilia wanaume wenzie tu mpaka kafa. Sasa akifa anafaa kuoshwa? Siri baina ya huyo anayefanya na anayefanywa hilo jambo, ila kama ikiwa yeye kamchukua. Maana hawa mashoga wanaolewa siku hizi, sijui mashehe wao wanatoka wapi, lakini wanaolewa, au mashehe wao wanaowasomea hutuba sijui wanatoka wapi. Kwa hiyo kamuoa shoga akakaa naye, shoga na yeye, yeye na shoga mpaka wamekufa, wale hawafai kuwaosha wala kuwaswalia. Lakini kama mtu anafanya vitu kwa mustatiru, yani anafanya kwa siri siri, sisi hatujui, tunasikia sikia tu watu wanasema sema tu, tunamuosha maadamu ni Muislamu mwenzetu. Lakini kwa kuona kabisa yule anakaa naye kabisa kama mke na mume. Zanzibar wapo shekhe, Zanzibar wapo, sitaki kuwataja kwa majina. Yuko mmoja mtu wa Mombasa kaolewa Zanzibar. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaolewa Zanzibar, wanaishi kama mke na mume. Inatisha shekhe. Sasa mtu kama yule akifa, sisi hatuwezi kumuosha wala kumswalia, kwa sababu yule anaonyesha wazi wazi kuwa ni kibri, hataki kusikiliza Qur'ani wala sunna za Mtume zinavyokemea mambo yale. Lakini kama wanafanya mambo yao kwa siri, wewe mzee unasema liwatu, hata umumu watu wanafanya mengi tu, uzinifu nini nini, lakini kwa sababu si hatujawashuhudia, wakifa si tunawaosha, tunawaswalia, tunawazika. Si tunaamini yale tunayoyaona bwana, Waislamu wenzetu. Lakini Waislamu wengine wana mazito Sheikh. Mwenyezi Mungu atulinde na madhambi ya dhahiri na batini inshallah. Naam sayyid.
Sasa yote wanandoa wa Kiislamu kwenda kuwachukua ndoa yao mahakamani au mwanamke kwenda kuilazimisha ndoa mahakamani, ivunjike mahakamani?
Jazakallah. Huyu bwana anauliza swali zuri. Tuuliza huku sisi.
Nauliza hapo ili tupate faida kwa wote.
Wallah bwana, asante. Alhamdulillah. Mtu wa Tanga huyo. Kulikuwa na mwanachuoni mkubwa kule Sheikh Muhammad Ayub pale Shamsia. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mwenyezi Mungu awaghufirie mashekhe wetu na awasamehe na awaweke mahali pazuri, makaburi yao yafanye viwanja katika viwanja, mabustani katika mabustani ya pepo inshallah. Basi huyu bwana anauliza, mtu na mkewe wamekorofishana, labda wanadaiana talaka mpaka wamefika mahakamani, katika mahakama zetu hizi za kitaghuti, si katika mahakama za kadhi wa Kiislamu, mahakama hizi za kawaida, inajuzu? Jawabu lake shekhe, haijuzu, kwa sababu Qur'ani imesema fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma. Kama kukitokea ukorofi wowote, tafuteni mwamuzi katika ukoo wa mume na mwamuzi kutoka ukoo wa mwanamke, alafu wayasuluhishe ya mambo. Na wakitaka kusuluhishana, Mwenyezi Mungu atatia mkono wake pale, atatia nguvu zake, watapatana wale. Sasa kwenda katika mahakama ambazo za kitwaghuti wakati nyinyi ni Waislamu, mtahukumiwa kwa kitu gani? Mnatakiwa nyinyi Waislamu muhukumiane kwa kitabu na Sunna. Mnapelekana kwenye mahakama za kitwaghuti tena. Tena hiyo sio wanandoa tu, hata mimi na wewe tukigombana lazima ustahimili, hata kama nimekuudhi, nipeleke kwa imamu wa msikiti au kadhi au hata kwenye mataasisi yetu ya Kiislamu. Hata BAKWATA, japokuwa watu wengi wanasema BAKWATA si ndo hao hao. Hapana, sio hao hao. BAKWATA sio hao hao, Sheikh.
Kulikuwa na watu wanafanya makosa mle BAKWATA. Sasa hivi wanajaribu kujitahidi kurekebisha rekebisha ile BAKWATA ya zamani tofauti na ya sasa hivi. Nyinyi kachunguzeni mtaona tofauti kabisa. Wanajitahidi kweli kweli Sheikh. Walillahi alhamdu, huyu Sheikh Mufti wa sasa anajitahidi, Sheikh Isa bin Shaaban Simba anajitahidi sana kurekebisha. Kulikuwa na dosari nyingi za ajabu, lakini walillahi alhamdu anajitahidi, na wanajitahidi viongozi wa BAKWATA wote kwa ujumla, hasa hasa katika baraza la kamati kuu ya ulama taifa, wanajitahidi kweli kweli Sheikh. Sasa taasisi kama zile ndo zinatufaa sisi, tukikorofishana twende kule kule ndo watatupa uamuzi, kwa sababu kuna watu, kuna ulama. Baraza la kamati kuu ya ulama taifa Sheikh, watu wametakhasus katika ilmu ya sheria wapo kule. Kwa hiyo wale ndo wakupe uamuzi juu ya tatizo lako wewe na ndugu yako Muislamu, au tatizo lako wewe na mkeo. Msipelekane katika mahakama hizi, manake inatia aibu mpaka baadhi ya mahakimu tena wanawake wanawauliza watu, sasa nyinyi mmekuja hapa, kwani huko misikitini kwenu hamwendi? Washauliza namna hii mahakimu, nimeshawahi kusikia mara nyingi tu. Hakimu mwanamke Mkristo anamuuliza Muislamu alomleta Muislamu mwenzie mahakamani, kwani huko hao mashehe wenu viongozi wenu misikitini hawawezi kuamua mpaka mnakuja huku? Mimi nitakuhukumuni kwa kutumia kitabu gani? Haya, si aibu hiyo? Lakini watu wa kidunia hawasikii. Mtu utamkuta na swali anafunga, lakini hasikii shekhe. Akikorofishana na mwenzie, mimi siongei naye yule mpaka kiama kinasimama na nishamfikisha kortini. Mwenyewe ndo anaona uhodari, ubabe na nini. Haisaidii chochote shekhe. Sikiliza hukumu ya kitabu cha Mungu na sunna za Mtume shekhe. Mfate imamu, mfate shekhe wako, mfate nani wako. Hey bwana, tusikilize bwana, mimi na huyu tuna ukorofi namna kadha kadha kadha, hebu tuhukumu. Na ikitolewa hukumu kwa Qur'an na Sunna, ridhia. Usitafute kufanya ubabe ubabe tu. Uislamu si ubabe shekhe. Ubabe usiokuwa na maana yoyote. Laisa shadidu bisur'a, Mtume anasema si hodari mtu mwenye kufanya haraka ya ugomvi. Innama shadide, hakika ya hodari, man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule mwenye kuweza kuimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Sio ukikasirika tena ufanye unavyotaka wewe, hapana. Ukikasirika unavumilia, ndio uhodari huo. Naam, wallahu a'lam.